Leo acha nikusanue kitu fulani hivi ambacho inawezekana ukawa haukifahamu. Bongo hatujawahi kupoa hata siku moja, au sio? Kutoka kitaa mpaka kwenye social media. So sehemu pekee ambayo utapata umbea wote, sehemu pekee ambayo utapata stori zote ambazo zinakuwa on trending kutoka Bongo mpaka safari ile ya majuu ni hapa Bongo Digital TV. Kama hujajiunga na hii familia utakuwa umekosa mengi. So fanya kama una subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele na ujiunge na familia kubwa sana ya Bongo Digital TV. Na sisi tupo tayari kukuletea updates zote ambazo zitakwenda kutikisa masikio yako. Yes. On Smash ni aliyekuwa wifi ama shemeji wa taifa katika industry ya burudani, The Boss Lady Zari ni bwana amezidi kuchafua hali ya hewa katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya baadhi ya picha zake kusambaa zikimuonesha yeye pamoja na mpenzi wake Shakib Cham wakila bata katika baadhi ya mazingira. Yes. Ukiachana na maswali ambayo mashabiki wanajiuliza kutokana na baadhi ya picha hizi ambazo tayari zimekusha sambaa katika mitandao ya kijamii, kujiuliza maswali kwamba inawezekana picha hizi zipo kwa ajili ya kumuonesha mtu mzima Diamond Platnumz na maswali kadha wa kadha ambayo yapo, lakini pia picha hizi zimemletea shida kiuchumi Zari the Boss Lady. Hii ni kutokana na taarifa iliyotufikia kuhusu kuvunjika kwa mkataba baina ya Zari the Boss Lady pamoja na hoteli kubwa nchini Uganda ya Divine Resort and Spa. Zari ametangaza kuvunja mkataba wake na Divine Resort and Spa baada ya mpiga picha mmoja wa hoteli hiyo kukiuka kifungu cha mkataba wao kilichosema kwamba picha na video zote zinapaswa kuidhinishwa na Zari kabla ya kuachiwa. Mpiga picha huyo ameweka picha za Zari kabla ya kuidhinishwa, kitu kilichopelekea kuvunjwa kwa mkataba huo, na sasa Zari hatabanwa tena na mkataba huo na hatahitaji hoteli hiyo ya Divine Resort and Spa kwenye chapisho zake zozote za mitandao ya kijamii. Sehemu ya barua ya kusitishwa kwa mkataba huo ilieleza Zari ambaye alikuwa na mahusiano na star wa Bongo Flava Diamond Platnumz alitoa agizo kwa mpiga picha mhusika kufuta picha zake zote alizochapisha kwenye kurasa zake na zile ambazo alituma kwa wanablog. Pia Zari aliendelea kusisitiza na kuiambia hoteli hiyo kutotumia picha zake na mpenzi wake kwenye machapisho yao ya mitandao ya kijamii au tovuti yao. Kukosa kuzingatia yaliyopo hapo juu kutahitaji timu kuendelea na hatua ya kisheria na fidia, barua hiyo ilieleza katika maelezo yake. Of course, katika video aliyopakia kwenye Snapchat ya Insta story yake, Zari alidai kuwa mpiga picha huyo alivujisha picha hizo kwa sababu alitaka kuwa wa kwanza kutangaza habari za likizo yake na mpenzi wake kwenye blog yake. So mwamba akaamua achukue picha hizo azitundike mapema. Zari alilalamikia hatua hiyo na kusema kuwa mhusika alikosa weledi katika kazi yake na kukiuka makubaliano kati yake na hotel. Baadhi ya picha hizo ni nzuri na zingine kidogo ni PG 13, alisema Zari. So mchongo ni huu ambao mpaka sasa unazidi kutrend katika baadhi ya mtandao ya kijamii ukimuonesha Zari akiwa na bwana yake bwana ye kibenten chake ambacho sasa hivi anaonekana Zari ana furaha sana kupata mwamba yule ambaye anaonekana mwamba anatumia nafasi vizuri. Na mwamba mimi namkubali cause ni mshikaji ambaye haharibu kazi, yani amefanya vile vile ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya cause hayuko pale kizembe. So fanya kama unaonyesha comment yako hapo chini and then usisahau kubonyeza alama subscribe, lakini pia kutufollow Instagram official page ni Bongo Digital TV au official page yangu ya Voice of Siraji underscore. I'm sign out.